Kufika kwako, lakini kwa kuonesha juhudi kubwa kabisa kwa yule mtu ambaye tunamtarajia, lakini na kuonesha vile vile uzalendo kwa kuweza kufika ili kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Najua watu wana hamu sana ya kuendelea kuangalia mashindano kwa sababu watu bado wengi hawajaimba, lakini tunashukuru kaimu wako kama ulivyosema mwenyewe bosi wako Mheshimiwa Sadi amefika. Basi namuomba sasa akaribie katika kiti chake ili tuweze kumtoa sasa mgeni rasmi, lakini shughuli ziendelee na watu mkae hivyo hivyo kwa taratibu zote. Mheshimiwa anatoka, lakini Mheshimiwa Sadi, kwa hiyo karibu katika kiti hiki. Aliniambia nikae mimi kwa muda, kwa hiyo sogea hapa na mganga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Haruna Hamisi, natokea Gongo la Mboto. Makamati ya kasida yangu, kipande cha kwanza Baiyati na cha pili Ajemi. Ni ugonjwa wa korona, ukichanjwa chanjo utapona. Unasumbua dunia, barakoa wevaa. Unasumbua dunia, barakoa wevaa.
Unakamata microphone katika hicho kirungu, ila baadaye ikawa kama vile kuna mtu amekwambia sasa fanya juhudi. Matumizi ya microphones ni somo katika masomo ya watu wa fani wote ulimwenguni. Lingine, si kila mtu anayeimba anaweza kupiga vyombo, lakini pia sio kila mtu anayeimba anaweza kucheza. Wakati ambapo hauimbi unacheza vizuri, unakwenda na zile biti ambazo zinapigwa kule. Wakati hauimbi tena unatamahali vizuri tu, lakini ikifikia mahala unaimba unakwenda tofauti tofauti. Kwa hiyo nakushauri wakati unaimba, achana na mambo ya kucheza, balance katika kuimba kwako, nini unaimba, na wakati ambapo vyombo vinapiga tamba tamayal yamina wa shimala, wala haina tatizo. La mwisho kabisa, wakati sauti unapandisha juu, Alahi Sheikh Muhammad Nasora wakati anasoma Qur'ani tulikuwa tunaulizana hapa, vipi namna ya matumizi ya microphone alipokuwa akitumia vizuri. Ukipanda juu, sogeza microphone yako mbali kidogo, ukiwa unashuka sogeza karibu. Walafu aminka.
Bwana, mimi kwangu umepata zote, yani kwa maana muonekano wangu
Jamani.
Ewe Allah, ponya dunia kwa janga kubwa ulokadiria la maradhi ya korona. Ewe Allah, ponya dunia kwa janga kubwa ulokadiria la maradhi ya korona, ni katari ya nchi kubwa, dunia uchumi kuzorota, hakuna wa kuondosha zaidi ya wewe Muumba. Iwe Uchinani, Pakistani hadi Marekani, kote duniani tafarani, watu kufa jamani, tuchukue tahadhari juu ya ugonjwa hatari COVID-19, watu wanaisha jamani, tuchukue tahadhari juu ya ugonjwa hatari COVID-19, watu wanaisha jamani, mafua makali ndo dalili zake. Wote kwa pamoja, chanjo ya korona, twende tukachome. Epuka mikusanyiko sitara inayofanya mgusane, itasaidia maambukizi yasienee. Vaa maski, sanitize ndo tahadhari zake, na kwa kumuomba Allah atatuondoshea, iwe Uchinani, Pakistani hadi Marekani, kote duniani tuko tafarani, watu wanakufa jamani, tuchukue tahadhari juu ya ugonjwa hatari COVID-19.
Kutoka Kigamboni kwa